Unaweza ukatamani kuolewa pengine na mtu fulani, lakini Allah akakuchagulia mtu mwingine, ridhika huko. Kwa nini? Inawezekana huyu ikawa ni shari kwake. Wako wangapi unamshauri, unaambia wewe ndugu yangu mwanamume, wewe umemwona binti yule? Akamwambia nimemwona. Swali istikhara. Anakwambia mimi nishaswali. King'ang'anizi tu, mapenzi yamemchota, akili inampeleka, anatamani aingie kule. Mtake Allah ushauri. Akamwambia nitaoa tu. Au dada yetu katika imani inakuja posa, unamwambia bwana swali istikhara, anakwambia tayari nafsi yake imeelekea kule, anajichukulia maamuzi yake mwenyewe. Wakati Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Jabir bin Abdullah al-Ansari, Mtume anasema, Jabir anasema alamana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam salata al-istikhara. Mtume alitufundisha swala ya istikhara katika mambo yetu yote. Bahati mbaya leo umma wa Kiislamu istikhara wanaiswali pale ambapo kwenda kuposa au kuposwa, basi kwenye mambo ya ndoa. Kumbe istikhara unapotaka kufungua biashara, istikhara unataka kusafiri, istikhara kadha wa kadha wa kadha, kumtaka Allah ushauri. Sasa yale matarajio yako uliokuwa nayo pindi yanapokwenda kinyume na matarajio yako, mshukuru Allah. Uking'ang'aniza jambo, huenda baadaye ikawa majuto kwako. Nataka lazima nimuoe binti huyu, unalazimisha, unaenda kumuoa, unayokutana nayo kule yanakuja kuumiza moyo wako. Unalazimisha lazima niolewe na fulani, matokeo yake baadaye inakuwa ni shari kwako. Ndio maana Allah anasema wa asa an takrahu shay'an, huenda yale ambayo nyinyi mnayachukia, wa huwa khairul lakum, nyuma ya pazia kumbe yana kheri kwenu. Wa asa an tuhibbu shay'an, na huenda mkayapenda mambo fulani na fulani, wa huwa sharrul lakum, yakawa yana shari kwenu. Wallahu ya'lamu antum la ta'lamun, Allah anayajua yale ambayo nyinyi hamyajui.